Habari za leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Makala ya leo itahusu Rais Ali Hassan Mwinyi. Hivi majuzi tulipokea kwa mshtuko taarifa za kifo cha Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye amefariki akiwa na miaka 99. Mzee Ali Hassan Mwinyi, kama nilivyosema, alikuwa ni rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Alichukua nafasi hiyo kutoka kwa aliyekuwa mwanzilishi wa taifa hili, baba wa taifa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Baada ya kuendesha nchi kwa muda wa miaka 24, baba wa taifa aliamua mwaka 1985 kung'atuka, akitumia neno la Kizanaki ambalo maana yake ni kuachia hapo uliposhika, na alitoa sababu zake za kutaka kung'atuka. Hakuna mtu alimlazimisha kung'atuka, hakuwa na shinikizo la aina yoyote la kutaka kuondoka madarakani, lakini aliona kwamba ilikuwa ni heri baada ya muda fulani wa kukaa madarakani, mhusika akae pembeni, awaachie wengine waendeshe shughuli za nchi. Na alijua bila shaka kwamba yeye hatadumu milele, na kadri maisha yanavyokwenda, nguvu zinavyopungua, uhai huwa unafikia mwisho wake, na hatimaye utake usitake lazima utaondoka. Kwa hiyo yeye akawa ameona mbali umuhimu wa kuacha shughuli za kuendesha nchi zishikiliwe na mtu mwingine atakayeteuliwa na kuchaguliwa na watu wa nchi yake. Kwa hiyo Mwalimu akaamua mwaka 1985 kwamba anaachia uongozi na anamwachia mwana CCM mwingine ambaye alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi. Wakati huo ndugu Ali Hassan Mwinyi alikuwa tayari ni rais wa Zanzibar, cheo ambacho alikuwa amekirithi kutoka kwa Mheshimiwa Aboud Jumbe Mwinyi ambaye mwaka 1984 alikuwa amepatwa na mkasa wa kile kilichoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa Zanzibar, na akalazimika kujiuzulu na nafasi yake ikachukuliwa na Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo itaonekana hapa kwamba kuna mambo yamesadifu. Kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Jumbe ambaye alikuwa ni rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais kujiuzulu na akachukua nafasi yake Ali Hassan Mwinyi, na pili mwaka uliofuata mwaka 1985 kung'atuka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mwinyi ambaye alikuwa tayari ni rais wa Zanzibar kushika nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa lazima turudi nyuma kidogo na tuone hali ilikuwaje mwaka 1985. Kwa kweli, kwa maelezo yake mwenyewe katika faragha, Mwalimu alikuwa amekusudia kwamba anapostaafu mwaka 1985 basi nafasi yake ichukuliwe na Balozi Salim Ahmed Salim ambaye alikuwa wakati ule ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa amechukua nafasi ya aliyekuwa waziri mkuu marehemu Edward Moringe Sokoine aliyefariki mwaka 84 katika ajali ya barabarani. Na Salim akafanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja hadi mwaka 1985, na hadi kufika hapo Mwalimu alikuwa ameridhia kabisa kwamba Salim alikuwa na kila sifa zilizotakikana katika kumpata kiongozi wa taifa hili. Haikuwa bahati ya Salim Ahmed Salim wa na siasa wa Zanzibar waliokuwemo katika uongozi wa nchi wakamuwekea masharti mazito na Salim akashindwa kumrithi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ingawaje Mwalimu kwa kweli alitaka Salim awe ndio mrithi wake. Hii tunajua kwamba ni historia na iliyokuwa yamekuwa, yaliyopita hayarejei. Na Mwinyi, Rais Ali Hassan Mwinyi akafanya kazi yake chini ya maelekezo ya Mwalimu Nyerere na Chama cha Mapinduzi. Na utaratibu ulikuwa unaeleweka kwamba ndani ya chama Mwalimu alikuwa bado ni mwenyekiti wa kamati kuu, mwenyekiti wa halmashauri kuu na mwenyekiti wa chama. Chini yake alikuwepo Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa ni mkuu wa serikali na mkuu wa nchi, lakini akipokea maagizo makuu yaliyokuwa na uzito mkubwa kutoka kamati kuu ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kazi hii aliifanya kwa umahiri mkubwa sana. Namzungumzia Ali Hassan Mwinyi ambaye alichukua kiti cha urais na akafanya kazi yake kwa kuelekezwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM kwa muda wa miaka 5 hadi mwaka 1990 alipong'atuka Mwalimu kutoka nafasi ya mwenyekiti wa chama, na nafasi hiyo ikachukuliwa na Ali Hassan Mwinyi ambaye akawa sasa ni mwenyekiti wa chama na vile vile ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa tuangalie kazi aliyofanya Rais Ali Hassan Mwinyi. Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Tanzania wakati ule ilikuwa imepitia kipindi kigumu sana cha uchumi. Bidhaa zilikuwa hazipatikani, watu walikuwa wanahangaika kupata vitu vya matumizi ya kawaida kabisa, kwa mfano sukari, mfano unga wa ngano, mfano hata unga wa mahindi, mfano sabuni ya kufulia, sabuni ya kuoga, karatasi za chooni, vitu vidogo vidogo vikawa havipatikani katika nchi ya Tanzania, na tukawa na kitu kinaitwa mgao wa bidhaa hizo muhimu, ambapo ilikuwa huwezi kupata kitu mpaka uwe na kadi ya kuenda kwenye duka la ushirika uweze kupata. Kuna vitu vinaitwa RTC, Regional Trading Company, kila mahali, na ukawepo uhaba mkubwa wa vitu ambavyo ni vya kawaida ambavyo watu walikuwa wamezoea, dawa ya kupiga mswaki Colgate, sabuni za kuoga za kawaida kabisa. Tukapata tatizo la unga, tukaanza kuona kitu kinaitwa unga wa Yanga ambao ni unga wa manjano na kadhalika. Tukawa na vitu ambavyo vilikuwa havijawahi kutokea katika nchi yetu. Kwa mfano, ilifikia mahali kwamba wajumbe katika delegation za Tanzania zilizokwenda nje wakakutwa wakitoka hotelini walikokuwa wamepanga wakati wanahudhuria mkutano Afrika, Ulaya, Asia, Marekani na kadhalika. Wajumbe wa Tanzania wakaanza kuonekana kama vile watu ambao wakitoka chumbani wanaondoka na mabunda ya karatasi za chooni, sabuni zilizoko bafuni, wengine hata mataulo ya hoteli wakawa wanaondoka nayo. Ukosefu wa uadilifu na uaminifu kwa Watanzania ukawa unajulikana, na hata ikaja kutokea kwamba katika nyakati fulani fulani walikamatwa na kuaibishwa wajumbe wetu. Ilikuwa ni hali ngumu sana iliyotokana na kwamba tulikuwa hatuna uwezo wa kutumia fedha zozote za kigeni kuagiza vitu ambavyo vilikuwa ni muhimu. Na mashirika ya kiulimwengu ya fedha, World Bank, Benki ya Dunia, au shirika la taifa la fedha IMF, wakawa wametuwekea masharti magumu sana ya kukopesheka katika nchi ambayo haina reserve ya kutosha ya fedha za kigeni. Tunawekewa masharti makubwa sana mazito ambayo hatuwezi kuyamudu, na tukipewa masharti vile vile kwamba tupunguze mambo ambayo yalikuwa ni muhimu kwetu, lakini kwa mashirika haya si muhimu sana. Kwa mfano, walikuwa wakisema kwamba kuwekeza katika vitu kama elimu, vitu kama afya, maeneo ya huduma za kijamii ni upotezaji wa fedha ambazo zingeweza kuelekezwa katika uzalishaji. Na Mwalimu alikuwa kidogo ni mgumu kukubaliana na masharti hayo, kwa sababu yeye aliamini kwamba kuwekeza katika elimu na katika afya na katika huduma za kijamii ndio msingi wa kuwajenga wananchi wenye akili sawasawa zinazofanya kazi na miili imara ambayo inaweza kuhimili ngwamba za ujenzi wa taifa. Kwa hiyo Mwalimu akawa amewakatalia hawa, lakini mpaka mwaka 85 wakati anang'atuka akamwachia mzigo huo Ali Hassan Mwinyi. Tukumbuke nimesema hapo mapema kwamba Mwalimu yeye mwenyewe binafsi alitaka kwamba arithiwe na Balozi Salim Ahmed Salim, lakini hiyo haikuwezekana kwa sababu ya wanasiasa wa Zanzibar waliomwekea vizingiti, ikabidi akubali kwamba atarithiwa na Ali Hassan Mwinyi. Sasa majukumu haya yote alikabidhiwa Ali Hassan Mwinyi: kupambana na hali ngumu ya uchumi, kutafuta bidhaa hizo zinapatikana wapi ili watu wake waweze kupata bidhaa hizo ambazo zilikuwa zimeadimika sana kiasi cha kwamba duka la kaya likawa ndio kituo cha maisha ya watu wetu. Tukawa na mambo kama RTC kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini mambo kama shirika la taifa la usagishaji lilivyoitwa National Milling Corporation na National Distributors. Ikawa ni mashirika makubwa sana yaliyoendesha maisha ya watu hapa Dar es Salaam na katika miji mingine ya nchini. Ikawa ni jukumu sasa la Ali Hassan Mwinyi kufanya kazi ya kurudisha kwanza imani ya vyombo vikuu hivyo vya kifedha duniani, World Bank na IMF. Pili, kutoa mikopo ili Tanzania iweze kurejesha uwezo, urari ule wa kuingiza bidhaa nchini na kuweza kuzigawanya kwa wananchi, kuzisambaza kwa wananchi na wananchi wapate ahueni ya maisha. Ali Hassan Mwinyi akaifanya kazi kwa umahiri mkubwa sana. Katika kufanya kazi hii Ali Hassan Mwinyi ambaye kwa kweli alikuwa si mtu wa makeke, alikuwa si mtu wa kujinasibu kama msomi mkubwa sana mwenye falsafa nyingi, mwenye nadharia chungu nzima kuhusu jinsi ya kuendesha nchi. Alikuwa ni mtu wa kawaida amepata nafasi kubwa, lakini anaichukua kwa unyenyekevu sana nafasi hii na anaifanyia kazi. Na katika kuifanyia kazi hii akawa ni mtu wa kutaka ushauri kwa watu wasaidizi wake waliokuwa karibu naye. Wa kwanza alikuwa ni Joseph Sinde Warioba ambaye alikuwa ni waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kusaidia serikali kufanya maamuzi makubwa, kwanza ya kufungulia uchumi, kuruhusu bidhaa zinazohitajika ziingie nchini, lakini vile vile katika kuingiza bidhaa hizo, kazi kubwa mojawapo walioifanya wasaidizi wake Ali Hassan Mwinyi akiwa kama rais wa jamhuri ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapoingiza bidhaa, tunapofungulia milango ya kuingiza bidhaa, tusisahau kwamba tuna uwezo angalau hata kama ni kidogo, lakini angalau tuna uwezo wa kuzalisha vitu fulani fulani ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tusiingize bidhaa holela bila kujali uzalishaji unaofanyika nchini. Ndio maana wakaja na dhana inaitwa confined list, yani list, orodha ambayo hii inalindwa kwa sheria za nchi, kwamba agiza vitu unavyotaka kuagiza, lakini vitu fulani fulani usiagize kwa sababu tunavyo humu nchini, tusaidie uzalishaji wa kiviwanda ndani ya nchi yetu uweze kukua. Na kazi ikafanyika vizuri sana. Kwa muda wa miaka miwili tukawa na bidhaa hizo zinazoingizwa kwa masharti hayo, yakajengwa maghala makubwa wilayani, karibu wilaya zote za Tanzania bara na nyingine za Zanzibar. Na nakumbuka wakati ule nimesafiri kidogo mikoani nikikutana na waziri wa nchi ndani ya ofisi ya waziri mkuu marehemu Charles Kileo ambaye alikuwa ni msaidizi mkuu wa waziri mkuu Joseph Sinde Warioba, akihangaika kila wilaya ndani ya nchi, kuzunguka kila wilaya kuhakikisha kwamba maghala ya chakula yanajengwa kote, na hii ikiwa maana yake ni kwamba tungependa tunapopata chakula kingi basi tukiweke ili mwaka kesho tusianze kuombaomba chakula kwa watu wengine kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kazi ikafanyika vizuri na uchumi ukaanza kutengamaa taratibu hadi alivyofikia mwisho wa kipindi chake cha kuwa rais 1995, akakabidhi hatamu za uongozi wa nchi kwa rais mpya aliyechaguliwa mwaka 1995, hayati Benjamin William Mkapa. Tunaweza tukazungumza mengi sana kuhusu hayo aliyofanya Mkapa au mambo ambayo hakuyafanya, wapi alikosea na wapi alipatia, lakini leo tunamzungumzia Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi alikuwa na silaha moja kubwa sana, naye si nyingine ni silaha ya unyenyekevu. Unyenyekevu na utayari wake wa kusikiliza ushauri kutoka kwa wasaidizi wake, na alipenda kusema siku zote kwamba yeye yuko pale akilishwa na wasaidizi wake, hawezi akatafuta yeye mwenyewe chakula na akakitafuna yeye mwenyewe. Washauri wake wanamtafutia chakula, wanakitafuna, halafu wanamlisha kama kinda la ndege vile. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana aliyeweza kujishusha. Unakumbuka wakati anakubali kuwa kiongozi wa Tanzania alisema katika mkutano ule akimwambia Mwalimu Julius Nyerere, ukinilinganisha mimi na wewe mwalimu, wewe ni kama mlima Kilimanjaro na mimi ni kichuguu tu. Hiyo ni ile humility, kujiweka chini makusudi kabisa ili aweze kusikiliza ushauri na maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa chama ambaye alikuwa ni Mwalimu, ambaye alikuwa ni mkubwa kwake vile vile na ambaye alikuwa ni mtangulizi wake. Na kwa muda mrefu akakaa akisikiliza maelekezo ya Mwalimu yakitokana ndani ya kamati kuu, na mara mbili tatu hivi ilikuwa mahusiano si mazuri sana. Kwa mfano, Rais Ali Hassan Mwinyi alifanya makosa wakati wa kushughulikia masuala ya Loliondo. Tunakumbuka hili limezuka tena hivi majuzi, lakini tusisahau kwamba lilishatokea miaka ya 90, miaka 1990, vurugu zilitokea Loliondo kwa sababu walikuja wawekezaji ambao hawakujulikana hasa nia yao ilikuwa ni nini, na haikuwa wazi kabisa, na inawezekana kwamba washauri wa Ali Hassan Mwinyi akiwa ni rais hawakufanya kazi yao kama walivyotarajiwa kuifanya. Ikaleta manunguniko mengi sana bungeni na baadaye ukapatikana mwafaka, lakini hiyo amani ilidumu kwa muda tu, na hivi majuzi tumeiona tena migogoro mingine ikianza kuzuka katika sehemu hizo za Loliondo na Ngorongoro. Lakini pamoja na kwamba misukosuko hiyo ilimtikisa kidogo Rais Ali Hassan Mwinyi, hakutetereka na aliendelea kuongoza taifa. Wakati fulani tulipata matatizo ya Zanzibar kuamua kujiunga na shirika la dunia la Kiislamu inaitwa OIC, Organization of Islamic Conference. OIC ikaleta mtafaruku katika jamii yetu, na tatizo lilikuwa ni kwamba serikali ya Zanzibar haiwezi ikajiunga na shirika lolote la kimataifa kwa sababu ya sababu za kikatiba, kwamba Zanzibar si dola na haiwezi kuingia katika masharti ya makubaliano ya mikataba ya nje ambayo inahusu dola. Masuala haya bado yanazungumzwa mpaka leo. Masuala haya bado yanajitokeza mara kwa mara, na masuala haya yalizungumzwa hata wakati ule na Mwalimu Nyerere alipigia kelele sana hilo la sehemu moja ya Jamhuri ya Muungano kuingia katika mikataba ya kimataifa bila kuihusisha sehemu ya pili ya Muungano. Sasa hayo ni masuala mazito ambayo alishughulika nayo Ali Hassan Mwinyi akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alifanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana na ukakamavu mkubwa, akajenga Tanzania ambayo ilizidi kuheshimika kimataifa. Matatizo madogo kama ukosefu wa bidhaa niliyozungumzia hapo mapema yakawa yameisha. Yale machungu tulikuwa tumepata kutokana na vita ya Kagera ya kuanzia mwaka 1978 yakawa yamepungua hadi anaondoka madarakani, Tanzania ikiwa ni tulivu, ina uchumi unaofanya kazi, si vizuri sana, lakini angalau yale matatizo makubwa tuliokuwa tumeyazoea ya kutopatikana kwa bidhaa ambazo ni muhimu yakawa yamepungua. Lakini muhimu kuliko hilo ni kwamba ni katika kipindi cha Rais Ali Hassan Mwinyi ambapo Tanzania iliona kupambazuka kwa demokrasia nchini. Tumesema hapo mwanzoni kwamba alifungulia milango ya kuingiza bidhaa na biashara zikafanyika na watu wakapata ahueni kutokana na maumivu waliokuwa wamepata kutokana na matatizo tuliyopata ya kiuchumi baada ya vita ya Idi Amin. Lakini sasa akawa ameleta utaratibu wa kuingiza Tanzania katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Mwaka 1992 akateua tume ya Francis Nyalali ambaye alikuwa ni jaji mkuu kukusanya maoni ya wananchi kuhusu uingizaji upya wa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na vyama vingi hivi tunavyoviona leo hivi tunavisikia hapa, kama ni Chadema, NCCR Mageuzi, Civic United Front na vingine vikaanzishwa wakati huo na vikafanya kazi vikielekezwa na yeye mwenyewe Rais Ali Hassan Mwinyi, ambaye kwa kweli ndiye baba wa demokrasia katika nchi hii. Kama tuna baba wa taifa ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi tukubali kwamba tuna baba wa demokrasia katika nchi hii ambaye ni Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu ni chini ya utawala wake ndipo tuliona vyama vya siasa vikiundwa na kuendeshwa, na mwaka 1995 tukapata uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi vya siasa ambao kwa kweli ulionyesha kwamba una siha ya kutosha pale Agustino Lyatonga Mrema na chama chake NCCR Mageuzi walivyoitikisa CCM kama ambavyo haijawahi kutokea tena. Kwa hiyo vyama vya siasa vikaanzishwa wakati ule, lakini sambamba na vyama vya siasa, Mzee Ali Hassan Mwinyi akaruhusu kuibuka kwa vituo vipya vya tafakuri na kupashana habari kwa maana ya magazeti, redio na televisheni ambazo zilikuwa hakuna katika nchi hii. Tulikuwa tumezoea ni redio Tanzania ni moja na redio Zanzibar ni hiyo basi, lakini kuanzia mwaka 92 tukaanza kuona mfumuko wa vyombo vya habari, ikiwa ni magazeti, majarida, machapisho mbalimbali, lakini vile vile redio nyingi za FM zikaanzishwa wakati ule na zikafanya kazi hadi leo. Na baada ya Mwinyi tumekuwa na watawala wengine wawili watatu ambao kazi yao imekuwa ni kufinya ule uhuru ambao utawala wa Ali Hassan Mwinyi ulikuwa umeruhusu. Ni aibu kwa hao watawala ambao wameshindwa kuona nguvu ya Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa kwa kweli ndiye mlezi, ndiyo baba wa demokrasia nchini, na demokrasia ikiwa inaendana pamoja na vyombo vya habari. Napenda leo kutoa salamu zangu kwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki hivi majuzi, na kutoa heshima zangu kwake na kumkumbuka kama mwanademokrasia aliyejipambanua Tanzania kama mtu aliyesimamia urejeshaji wa demokrasia ya vyama vingi na vile vile kuibuka kwa vyombo vipya vya habari na kuwafanya Watanzania waweze kupashana habari kwa uwazi mkubwa zaidi. Na si kwamba yeye mwenyewe alihurumiwa na vyombo hivi vya habari ambavyo alikuwa ameviruhusu vishamiri katika nchi. Mara nyingi alisemwa yeye, mara nyingi alisutwa yeye, wakati mwingine kwa haki na wakati mwingine kwa makosa, kwa kumwonea tu. Kuna mahala ambapo alikuwa akatenda makosa na vyombo hivyo hivyo vikarudi kuja kumuumiza yeye mwenyewe, lakini wakati mwingine ilikuwa ni kutoelewa alikuwa anajaribu kufanya nini. Kwa ujumla wake wote, utawala wa Ali Hassan Mwinyi ulikuwa ni utawala wa haki. Alikosea hapa na pale, lakini si kwa kutaka kumuumiza mtu au kwa kujitafutia faida yake binafsi. Tunamshukuru na tunamtolea saluti Ali Hassan Mwinyi, alale mahali pema peponi. Amina. Kutoka kwa Jenerali Ulimwengu, exclusive on The Chanzo.